Wabunge, mambo vipi? Moja kati ya kitu ambacho mnafahamu kabisa kimetrendi kwa social media ni video za ngono za mtangazaji Meena Ally ambazo zimeendelea kuzungumziwa sana. So Meena Ally mwenyewe imebidi atoe tamko kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sababu kimeafekti watu wengi sana wa karibu yake, na hivyo ameona si vyema kukaa kimya na ametoa tamko ambalo pia limekuwa gumzo. Sasa tamko la kwake Meena Ally amesema hivi: taarifa sio mimi. Awali ya yote ningependa kuwapa pole familia yangu, mashabiki, wafanyakazi wenzangu na wadau wangu kwa mshtuko wowote waliopata kutokana na kadhia hii. Kuna video ya utupu inasambazwa mitandaoni inamwonyesha msichana anayefanana na mimi na kuhusishwa jina langu. Mimi Meena Ally ningependa kuwataarifu Watanzania wenzangu kuwa msichana aliyeko kwenye video hiyo sio mimi na sihusiki kabisa na maudhui hayo.
Haya, nitizame. Naona aibu. Nakwambia nitizame. Naona aibu mpuzi, nishaelewa ataka kuzungumzia nini wewe.
Ni mtu au watu waliosambaza na kuandika jina langu. Kama raia, mfanyakazi na mdau wa kazi mbalimbali, na heshimu sheria za nchi, brandi yangu na zaidi utu wangu. Ninaandika haya ni kwa sababu tu nafananishwa na mtu huyo aliye katika video hiyo, bali pia kuna mahali kwenye video hiyo limeandikwa jina langu. Na wasihi wa Tanzania wenzangu wasihusike katika kuisambaza hii video zaidi, kwani tayari nimeshafungulia kesi na upelelezi unaendelea kumtafuta aliyeisambaza na kuhusisha jina langu na la kampuni ninayoifanyia kazi ya Clouds FM Tanzania. Nachukua fursa hii pia kuwakemea vikali vitendo vya udhalilishaji mtandaoni ambavyo ni kinyume cha sheria, utu wa binadamu. Sina shaka tutashirikiana na mamlaka husika kukamata wote waliohusika katika hiki kitendo. Ameandika hayo Meena Ally kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia tumeona wafanyakazi wenzie kutoka Clouds Media wamemtetea Meena Ally kwa namna mbalimbali. Na akaeleza kabisa sio yeye, kafanana naye na vitu kama hizo. Sasa watu wa Clouds Media, wafanyakazi wenzie, pia wamekuwa na kauli tofauti tofauti kuhusiana na video hizo ambazo zimeendelea kusambaa, huku pia zikileta mikanganyiko ya hapa na pale, na hivyo kuzidi kufanya mambo kuwa mengi, japokuwa tu muda ndio umeonekana kutokutosha. Sasa Soudy Brown amekuwa moja kati ya watu ambao wamefunguka pia kuhusiana na sakata la Meena Ally na video za utupu, na amefanya hivyo baada ya kushare kile ambacho ameshare Meena Ally akielezea sio yeye, na anapenda kutoa pole kwa familia, ndugu, mashabiki na wafanyakazi wenzake kwa mshtuko ambao aliupata. Sasa Soudy Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram ka share hiyo post ya Meena Ally, kisha akaambatanisha na caption akisema, nasimama na Meena, yule sio yeye, hata kama ni kufanana basi ni kwa asilimia ndogo mno. Yule dada kwenye video ni kibonge tofauti na Meena. Lakini pia ana tra na ana true, yani anasema ana tumbo, yule dada ana tumbo kule ambaye ameonekana kwa video, lakini Meena ni flatami, hana tumbo hata kidogo. Lakini pia anasema Meena pia ni maji ya kunde, yule dada ni brown skin kama mimi. Sasa anasema Meena ni maji ya kunde wakati yule dada ana rangi kidogo. Lakini pia haishii hapo tu, anaendelea pia na kusema na ukichunguza vizuri ana tattoo, vitu ambavyo Meena hana. Anasema yule dada ambaye ameonekana kwa video anazo tattoo, lakini Meena Ally hana tattoo hata mmoja kwa mwili wake. Pamoja na kufanya kazi kwenye entertainment industry, Meena ni mtu mwenye imani kubwa sana na dini, hawezi kufanya ujinga uliofanywa na yule Black America. Sasa anasema licha ya kwamba Meena Ally anafanya kazi kwenye entertainment industry, lakini hawezi kufanya chochote kama hicho kwa sababu ni mtoto ambaye amekuwa katika misingi ya dini, Muislamu ambaye amekizi viwango haswa, na asingeweza kujidhalilisha hivyo. Of course pia hajaishia hapo, ameendelea pia kwa kusema Meena, wala usiende tena kumzungumzia yule dada asiyejulikana. Mwenyezi Mungu atawashughulikia wote waliokuwa na nia kukuchafulia kupitia video ile, wameshindwa huko walipo, aibu imewashika. Ameandika hayo Soudy Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Akijaribu kutoa ufafanuzi kwa vile ambavyo yeye kaipokea video ambayo imeendelea kusambaa kwa social media ikimwonyesha mtu ambaye anafanana na Meena Ally akiwa chumbani anakwichikwichi mambo ya chumbani akiwa na jamaa ambaye hajaonekana sura, so hajajulikana ni nani, lakini pia Meena Ally pekee ndiye kaonekana na alikuwa akiogelea utamu haswa, utamu umekolea na vitu kama hizo. Sasa hiyo ndo kauli ya kwake Soudy Brown kuhusiana na sakata la Meena Ally, lakini pia haijaishia kwa Soudy Brown tu, pia Adam Mchomvu pia ameweza kufunguka kuhusiana na hicho ambacho kimeendelea, na yeye pia kwa upande wake ametoa kauli akisema hivi: mumkome kumsingizia dada yetu, akafyonza. Kisha akasema amuoni mkono wa bouncer kabisa ule. Anasema yani yule mtu ana uhakika sio Meena Ally, kwa sababu hata ukitizama mikono sio ya Meena Ally, ni mikono ya mtu mwingine. Kwa hiyo anao uhakika kabisa kwamba yule mtu sio Meena Ally, bali tu amesingiziwa na kuna mtu anazo motives za kumchafua. Lakini pia hili sakata limezidi kuwa kubwa sana na ndio maana pia wafanyakazi wa Clouds Media wengi wamejitoa kimasomaso na wakasimama na Meena Ally wakijaribu kutoa ufafanuzi kwa upande wao ni vipi hili swala limewagusa na kile ambacho kinaendelea. Of course pia tumeona mwanadada Mange Kimambi naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram imebidi pia atie neno na amefunguka na kueleza kabisa vile ambavyo ameitizama video na kile ambacho kwa upande wake amekiona na vile ambavyo pia amelielewa hili swala. Yeye kwa upande wake amesema hivi: tamko la dada wa taifa juu ya connection ya Meena, kuna connection zingine ni za kupotezea. Hii ya leo kupotezea kabisa, maana kwangu mimi ile ni ushenzi mtupu and invasion of privacy. Previous mtoto wa watu alikuwa hajui kuwa anarekodiwa. I hate stuff like that. Ule ni unyama wa mwanamke na sio wa kulaumiwa hata kidogo. Ameandika hayo Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram akijaribu kutoa ufafanuzi kutokana na sakata la Meena Ally na video za utupu kuvuja, huku pia zikimdhalilisha na kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa tu time ndio muda wote hii imeonekana kutokutosha. Sasa ni watu wengi sana wanatoa kauli mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, huku pia wengi wakisikitishwa sana na kile ambacho kimemkuta Meena Ally. Lakini pia watu wengi wamesimama na Meena Ally wakitoa kauli zao na kudai fika hata wakitizama wanaona kabisa yule sio Meena Ally bali ni mtu tu ambaye amefanana sana na Meena Ally, na ndiyo maana imeleta confusion kama ambavyo inaendelea kuonekana. Lakini pia mwanzo mwenga yule mtu kwa video anazungumza ngenge, anazungumza kimombo, wengine wanasema ni utamu ndo umemfanya akawa anazungumza kimombo na vitu kama hizo. Lakini pia wengi wanadai hapana kabisa, haiwezekani huyu mtu afanane na Meena Ally, kuanzia mwonekano, sauti, lakini pia mpangilio wa meno. Unajua kitu ambacho kinamdifferentiate Meena Ally na watu wengine ni vile meno yake alivyokaa, lakini pia lile sauti lake la uniqueness ndio linawafanya wengi waamini kabisa yule lazima ni Meena Ally. Kama ulipata nafasi ya kuicheki video, hebu fanya kunambia hapo kwenye box la maoni. Je, unahisi yule ni Meena Ally ama amesingiziwa? Fanya ku drop comment yako hapo chini kwenye box la maoni. Of course, kama unavyojua maoni yako wewe ni muhimu sana na ninayahitaji sana. Kingine, natumia fursa hii kukusihi mpenzi mtizamaji, endelea kubaki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu Unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee itakufanya uonekane umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga.